Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Mimi naitwa Millard Ayo. Karibu kwenye kisiwa kinaitwa Lupita. Ni kisiwa ambacho kinapatikana kwenye ziwa Tanganyika. Kinapatikana kwenye mkoa unaitwa Rukwa, lakini pia kinapatikana kwenye wilaya ambayo inaitwa Nkasi. Leo tumefikishwa kwenye kisiwa hiki na tulisikia stori nyingi sana. Nakumbuka toka mwaka jana nilikuwa nasikia bana kuna kisiwa kinamilikiwa na Arnold Schwarzenegger, nikasema bana kiko Sumbawanga, Sumbawanga. Leo ndo tumekuja.
Hii hoteli imeanza kujengwa 2007 na ikaanza kupokea wageni 2008 mwishoni. Ni hoteli maximum ina vyumba 14, lakini sasa tuna vyumba 10 tu ambavyo vina afford wageni. Hapa kwenye kisiwa kwanza kabisa wageni wanapenda kuja kuangalia variety ambayo samaki ambao wako ndani ya ziwa Tanganyika ambao huwezi kuwapata sehemu nyingine yoyote. Na pili ni kama ulivyoona jinsi ziwa lilivyokuwa na maji safi sana kuliko ziwa lolote ile katika ukanda huu wa kusini wa Tanzania. Vitu ambavyo wanavipata vingine, tunakuwa na water activities ambazo wanakwenda kufanya kule ndani ya maji, ambayo kama unavyojua wengine huwa wanapenda sana kwenda kuona ile sundown, jua linavyozama, kwa sababu wengi wao kule Ulaya hawajawahi kuona kitu kama hicho. Kwa kweli hasa wageni wetu sisi wanatoka Marekani na Uingereza kidogo.
Okay.
Yeah.
Sema watu wakisikia hoteli kama hii ya kizunguzungu iko kwenye kisiwa wanajua da bei zake zitakuwa mbaya sana. Kwani zinatisha sana bei zake?
Hapana, bei zake hazitishi, ni za kawaida tu. Yeah.
Na kwa mfano wazawa, mzawa akija hapa kuna tofauti yake ya bei na mgeni?
Yeah, tofauti ipo. Kama mzao analipa dola 290 na wageni wao kidogo ya kwao iko juu.
Niliambiwa kulikuwa kuna helikopta pia kipindi fulani hapa.
Yeah, helikopta ilikuwepo, lakini baada kipindi fulani kulikuwa na shida ilitokea, kampuni ikauza helikopta. Yeah, lakini still bado tuna uwanja wa helikopta hapo na tunazidi kupokea wageni ambao wanakuja na helikopta vile vile. Helikopta iliyokuwepo hapa, wageni wetu kwa wanapeleka sehemu moja inaitwa Kalambo Falls, ambazo hizo falls ziko border ya Zambia, ambao wageni walikuwa wana enjoy sana wakienda huko. Yes.
Maporomoko yale.
Yes, maporomoko ya maji.
Okay. Nimeona pia namna boti kubwa nzuri kabisa pale.
Ile boti tunaitumia kwa sundown cruise, ambayo wageni wanakwenda kuona jua linavyozama ndani ya maji. Yeah, ambayo ile boti inakuwa na choo ndani, inakuwa na baa kule, kwa wageni wanapata vinywaji, wanapata snacks, yeah, vitu kama hivyo.
Okay. Moja kati ya maswali ambayo nilikuwa nayo, nilikuwa najiuliza sana, nilikuwa natamani kufahamu baada ya kuambiwa bana Arnold Schwarzenegger amewekeza Tanzania na hoteli Tanzania. Ni kweli hii ni hoteli ya Arnold Schwarzenegger, mwigizaji maarufu sana?
Arnold Schwarzenegger anatoka katika jimbo la California, ambaye yule shareholder ambaye yuko share na bosi wetu hapa naye anatoka kule California. Kwa hiyo huenda hayo maneno watu wanasema kwa sababu yule shareholder ambaye yuko kule naye anatoka California. Yeah.
Sawa. Kuna mastaa wa dunia ambao wao wanakuja hapa.
Yes, wapo. Yeah, mastaa wapo. Mmoja wapo alikuwa huyu founder wa Microsoft ambaye ni share na Bill Gates, alikuwa anaitwa Paul Allen. Alishakuja akaspend night tatu hapa. Yeah.
Okay, na kuna mwanamuziki mwingine alisema anaitwa Nicki.
Yeah, Nicki, somebody Nicki ambaye anaimba muziki ya R&B kule Amerika.
Sawa. Na jina la hichi kisiwa imekuwaje mpaka kikaitwa Lupita?
Tulichokuwa tunajaribu kukifanya sisi ni kwamba tuache asili ya kila kitu kuanzia mazingira mpaka jina lenyewe halisi. Jina lenyewe halisi ya Lupita limetokana na kisiwa chenyewe toka enzi hizo za wenyeji walipokuwa wakiishi huko zamani. Yeah, kwa hiyo sisi tumeendeleza jina hilo hilo.
Baba, mimi nakushukuru sana mzee na asante sana kwa time yako.
Asante sana Millard Ayo, karibu sana.